Asifiwe Bwana Yesu na ainuliwe, sababu uzima wetu unaendelea kufichwa katika mikono ya Baba yetu wa mbinguni. Tunalindwa kupitia damu ya Yesu. Acha Mungu awabariki. Katika funzo langu la leo niko ndani na swali. Swali yangu inasema hivi: ni dini gani njo dini la kweli? Dini zehebu ni dini gani? Ni CEPAC, ni Katolike, ni Methodiste, ni Anglikane, ni Islamu, ni Buddha, ni Kimbangu? Ni dini gani kabisa la kweli lenye tunaweza ingia ndani tunasema hili dini hapa linatufikisha mbinguni, isipokuwa tu kama haiko wingi wa kutupoteza. Madini leo yamepoteza watu wengi sana, mpaka wengine wamekata tamaa na kuacha kabisa kuingia makanisani. Inakuwa chanzo cha watu kushindwa kuingia makanisani. Unaona mtu anaamua anasema, tangia leo naikala kunyumba, sitaingiaka tena mukanisa. Sababu gani? Sababu ya mambo ambayo yako yanafanyiziwa humo. Lakini wengine ambao wana mioyo migumu ndio wanaendelea wanazizima. Unaona mtu anatoka mkanisa, wanaungana wawili ama watatu, basi afanye nini? Kwa sababu mtu binafsi njo kanisa. Kanisa kabisa ni mtu binafsi. Mungu atusaidie sana. Acha tuangalie hapa katika kitabu cha Yohana 14 na mstari wake wangapi? Wa 6. Watu wamepoteza njia na mwelekeo, wanaanza zizimania madini, batu wanapigana mu madini, banachukiana, batu habaonani tena, makina kwa chuki, huyu anapatia huyu sumu, huyu sumu. Muko munaenda wapi? Ni dini gani ya kupana sumu? Ni dini gani ya kuchukiana? Ni dini gani ya kufundisha watu wachukiane? Mungu atusaidie sana. Dini hii madhehebu haiko kitu kizuri, sababu hao hao ndio walimuua Yesu, watu wa dini, wakuu wa madini. Mungu atusaidie sana. Batoto ya Mungu na kondoo za Mungu, mfunguke macho na mjue kama dini ama dhehebu hakuna mahali linatubeba isipokuwa kutuangamiza. Hasa hizi dini nyingi zimeungana na Illuminati, zimeungana na Freemason kwa kuenda kuitunga dini kabisa. Uone unatunga dini kaze kuwe na watu hivi, haiko rahisi. Wengi sana wanapitia njia za mkato za kupata nguvu kwa Illuminati, kwa Freemason, alafu wanakuja kufanya nini? Kuteka roho na kuchuma pesa kwa watu ambao ni kondoo za Bwana. Sikiliza, tumeasha iacha njia, lakini Yesu anasema nini? Yohana 14 mstari wa 6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mutu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mungalinijua mimi, mungalimujua na Baba. Tangu sasa munamujua tena, mumemuona. Njia gani ya kumjua Mungu? Ni Yesu. Njia gani ya kufika mbinguni? Ni Yesu. Njo njia, kweli na uzima. Lakini Biblia inatuambia siku za mwisho ni siku za hatari ambao watu masikio yatawasha, masikio yatawasha. Watu hawapendi kusikiliza mafundisho ya kweli, wanapenda njoo wasikilize mafundisho za mashetani zinazolingana na tamaa ya dunia inayowapendesha magari, manyumba, wanawake, wa vitu vya kaza wa kaza vya kidunia. O, muikale hivyo Mungu anajali roho, hajali mwili. Imani kama hizo watu wanapenda sana, na ndio maana huyu Timotheo katika hii sura ya 4 na mstari wa kwanza anasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Imani ya kweli ni kuacha njia ambayo ni Yesu Kristo, njia yetu ya uzima. Yesu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Njia yetu ya kufika kwa Mungu ni Yesu Kristo, siyo dini, siyo hilo dhehebu lako. Sasa umetekwa na dhehebu. Maana mtu akisema dini yako unaweza kamata hata mpanga. Akisema dini yako unaweza uana. Akisema mchungaji wako unaweza uana. Hapana. Imani yetu ni Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Hakuna mwingine aliyejitoa msalabani isipokuwa Kristo. Alitununua kwa gharama kubwa ya damu yake Yesu Kristo. Akajitoa msalabani ili mimi na wewe tupate uzima, tena uzima wa milele. Kwa nini unaacha imani ya Kristo unaenda kuungana na hawa mbwa mwitu? Unaona, madini. Hapana kung'ang'amania dini.
Hapana, utajing'ang'amania dini, utakia jikuta umepotoka katika mapenzi ya Mungu sababu ya kung'ang'ania dini mpaka uanze hata kupigana. Unaona? Unapoangalia Yohani sura 15 na mstari wake wa 5, nasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Pasipo Yesu hakuna chochote ambacho unaweza fanya, hata ufanye matendo mazuri yaye, kama hakutanguliza Yesu uko unafanya kazi bure. Hakutuambia pasipo dini. Hii madini, oh, mimi niende nikusanyike hapa, niombe hapa, niombe hapa. Yesu hatakuja kuchukua vibambazi. Hizi makanisa za Illuminati, Freemason ambazo zimeshajengwa, zinayala mabuji, zinayala mavyapa vya munyama, zinayala ndani malogo satanike, hivi vyote haiko hivyo hivyo. Njoo Yesu atakuja kuchukua, atakuja kunichukua mimi bibi harusi niliyefua vazi nikajitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akusaidie ufunguke macho, usione dini yangu shie basepake, shie baporo, shie banini, shie badivantiste. Hakuna hivyo vyote, ni vitu vya munyama. Kitu kikubwa, ingia ndani ya Yesu, kaa juu ya mzabibu, ukae vizuri. Mungu akusaidie sana, ukuwe na akili na ufunguke macho. Tumukazie Yesu macho, tutoke kukazia macho mambo ya dunia. Angalia dini ya kweli ni dini ipi? Yakobo sura ya kwanza na mstari wake, samani, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 nasema 27. Yakobo sura ya kwanza 27 inasema hivi: dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatizama mayatima na wajane katika ziki yao na kujilinda na dunia pasipo mawa. Kujilinda na dunia iko ile dini. Kujilinda na dunia ni weye binafsi. Jilinde na raha za dunia, jilinde na vishawishi vya dunia, jilinde na dunia, jilinde na hizi raha za dunia, miziki ya dunia, makabumbu, mafilme, masherehe sherehe, kuvalavala, mabitu vya ajabu ajabu. Napenda ukuwe mtu wa ajabu mwenyewe unaonekana mdunia, jilinde. Alafu hapa ya kwanza napenda sana dini ya kweli ambao Bwana anaifurahia ni kuangalia, kushughulikia, kujali sana mayatima na wajane. Hata kanisa la kwanza wakati Yesu alienda, tulisikia kitu ambacho walikuwa wanafanya, walikuwa wanashughulika. Mwenye iko na kitu anauzisha analeta, mwenye iko na hiki analeta, wanahudumia wale ambao hawajiwezi. Batu walikuwa wanasaidiana moja kwa mwingine, lakini leo inakuwa mulete kwa mchungaji, mulete kukanisa, mulete mulete, batapanga vitunga pale, hakuna hata amo kya banini kya mayatima na wajane, na bakakipanga kya mayatima na wajane. Hatujue kama hatuyaona kama yatima wanakia pale kanisa eti oh, leo ni siku ya wajane na mayatima mkuje tuwasaidie. Unaona hicho kitu? Ndio maana nakuja kukwambia funguka macho bana juu ya Yesu, bana ndani ya Yesu. Yesu njo njia, kweli na uzima. Bila Yesu hakuna uzima. Wao ukibania mudini utakia jikuta umebakia na dini yako, sababu utabakia na mihali, utafunzwa kuchukia watu, utafunzwa bwana, chuki chuki sana sana mu madini ni chuki. Ukiingia mwa hii dhehebu, huyu wa mwa hii dhehebu anakuona mubaya, ukiingia hapo yeye anakufilma, anatuma anatuma kwa mitandao baone kama mshiriki wa hapa aliingia pale, inakuwa chuki, inakuwa hasira, inakuwa vitu vyenye havitampendeza Mungu. Kwa hiyo Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Na mahali pengine anatuambia wawili ama watatu wakikusanyika kwa jina la Yesu, na yeye iko pale katikati ya wawili ama watatu. Haiko eti mkusanyike sababu kuko ludini lwa kabambi, luzehebu lwa kabambi. Ni Mathayo sura 18 na mstari wake wa 20. Tuanzie ku 19. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, na mimi nipo hapo hapo kati yao. Unasikia?
Wawili ama watatu wakikusanyika kwa jina la Yesu, Yesu iko pale katikati yao, haiko muzehebu.